Baada ya kuwa nimezinduka, nia yangu ilikuwa nitoroke sasa.
Wewe utoroke.
Kabla wale hawajaamka. Kwa hiyo nilivyoamka tu nikafungua mlango, nikatoka uani hivi kwa yaani kwenye ile gesti, kutoka tu kwenye mlango na kuna kawazi katikati. Kwa hiyo nikaa nimetokeza kwenye kawazi pale. Sasa nikaa nimetafuta sehemu ambayo kuna maji ya kunawa, yani nawe uso. Uso ulikuwa na matongotongo. Kwa hiyo yani nishasahau kwamba tushakatazwa kwamba uruhusiwi kunawa maji wala kuoga. Ya, kwa hiyo nikawa nimeenda kwenye sehemu ya kunawia uso. Sasa nilipofika pale nilitokewa na mtu ambaye kuna kipande ambacho kwa nilikiruka huko nyuma ambacho kwenye kitabu kama mtu atapata bahati ya kukisoma basi atakutana na hicho kipande. Yaani mimi baada ya kuwa nimefikisha nadhani ilikuwa 2001 ile. Ya, kwenye ukoo wetu mimi natoka familia ya kichifu. Ya, tutoka kabila moja la Zabuloni, ni kabila la wana wa Israeli. Sasa ndio kabila naotoka. Sasa sisi ukoo wetu yani tangu zamani huko, yani kulikuwa na mtu ambaye yani ni chimbuko la ukoo wetu ambaye alileta watu East Africa kuwatoa utumwani Misri. Sasa huyo mtu alikuwa ni mfalme, alitawala muda mrefu sana. Baadaye alivyofariki akaja mtoto wake naye akatawala, wakatawala. Kwa hiyo kwetu mimi ulikuwa ni wa kifalme. Kwa hiyo kuna mfalme mmoja ambaye alikuwa na miujiza sana, alikuwa anaitwa Chifu Gikaro. Yeah, huyu jamaa alikuwa na miujiza sana, hata alivyokufa alikaa siku tatu kaburini, kaburi likapasuka asubuhi tu watu wamekaa nje pale, siku ya tatu akapaa kwenda mbinguni. Alikuwa na miujiza sana huyo jamaa.
Akapaa kwenda mawinguni.
Watu wanasema kwamba yani alipaa kabisa wakamuona hivi mpaka akapotelea angani. Sasa 2001 mimi nilitokewa na muujiza fulani, nilichukuliwa nikaenda kuapishwa huko ambako ni chimbuko la ukoo wetu, kuna mlima unaitwa Nyakonga. Kwa hiyo nikaa nimeenda kule nikaa nimeapishwa. Kuna masharti nilipewa kwamba siruhusiwi kuongea na mtu siku nzima. Sasa mimi nilivyoamka asubuhi ile nikasahau nikaongea na watu. Lakini kuna vyuma vyuma nilikuwa nimevalishwa, ile asubuhi nimeamka nilikuwa ninavyo. Kwa hiyo baada ya kujikuta nimeongea nikaa nimeharibu masharti. Kwa hiyo nilichanganyikiwa nikaa nimelazwa hospitali. Yeah. Kwa hiyo baadaye yule jamaa tena alinitokea tena hospitali, na kuna siku tena aliwahi kunitokea. Kwa hiyo nikiwa hapo hospitali nimelazwa alinitokea.
Hospitali ilikutokea tena?
Yeah. Kwa hiyo siku hiyo wakati tena nataka kunawa uso akanitokea tena.
Nikukatisha kidogo. Wakati umeenda kuchanjiwa sijui kuna huo mlima, sijui kupewa masharti, sijui ulichukuliwa katika njia gani ya kawaida, na aliyekupeleka ni watu wa familia yenu au ni vipi?
Yaani siku mimi nilikuwa nimelala usiku. Ya, nikaanza kusikia yani kama kuna utukufu fulani hivi unaingia kwenye chumba tulichokuwa tumelala. Ya, baada ya hapo nikasikia na tingisho. Basi niliponyanyuka nilikutana ni wazee wawili ambao wana ndevu ndefu, wana ndevu nyeupe ndefu. Kwa hiyo wakawa wameniambia sisi tumekufuata, umechaguliwa na ukoo kuwa chifu, kwa hiyo wewe ndo unatakiwa uchukue nafasi ya chifu. Kwa hiyo tuende ukaapishwe. Mimi nikawa kama nakataa, wakawa wamenikamata kwa nguvu. Unaona, wakanipeleka Tarime, na huo mlima mimi nilikuwa sijawahi kufika, lakini walinipeleka kimiujiza hadi juu ya huo mlima. Sasa huo mlima ndo wago unatumika kufanyia tohara, lakini zamani ndo kulikuwa na ikulu ya huyo Chifu Gikaro. Na kuna shangazi yetu tena aliwahi kupotelea kwenye huo mlima sijui miaka mingapi, sijui minne walisema, sijui mitano, akaja kuonekana tena. Kwa hiyo ni mlima ambao wago una miujiza miujiza sana.
Waka kutokea tena hapo unataka kunawa maji.
Akanitokea akaniambia, wewe acha kunao, ukinawa tu maji utakuwa kipofu. Basi nikageuka nikamkuta ni yeye. Kwa sababu mara ya kwanza ishie kujitambulisha kwangu mimi. Kwa hiyo nikawa Chifu Gikaro, yeye nikamwambia bwana, mimi na matatizo, naomba unisaidie. Akaniambia mdomo wako wewe ndio umekuponza. Wewe vitu vingine ukiviona unakaa kimya. Sasa wewe hutaki kukaa kimya, unaongea ongea, na siku zile tena umeapishwa karibu masharti hivyo hivyo. Na sasa hivi tena umechanjwa dawa ya kuona watu wabaya, badala ukae kimya umeongea, matokeo yake umejikuta upo huko. Mimi nitakusaidia lakini sio kwa leo. Baada hapo akapotea. Kwa hiyo nikaa nimerudi tena ndani. Nilirudi ndani mwa nikaanza kulia na muita. Nikasikia sauti inatoka kwa nyuma, basi nyamaza. Nikaa nimenyamaza. Basi nageuka nyuma nikamkuta amekaa kwenye kochi.
Ni mzee mtu mzima yani. Maki amekufa, anasema akafa sio ana miaka 204 na amekufa mwaka 1933. Basi akaniambia bwana, akaanza akaniambia mimi kuna kitu nataka nikueleze. Ndio, kwa hiyo utulie hivyo hivyo. Nikaa nimekaa kama ameniwekea mkono. Kwa hiyo mimi ninachokumbuka niliona yani kama vile ndoto yani, na yani wakati niliingia yani kwenye kiza kizito. Kwa hiyo kwa mbele yake kapiga radi hivi, ile radi ile likatokea kama blanketi hivi. Basi pale nikaanza kuona picha hivi ya huyo chifu amepanda farasi anakimbia anaelekea kwake. Yani niliona vitu vingi, lakini shoti nilikuja kuona tu amewekewa sumu, ameuawa, na baada ya hapo akakaa akapaa kwenda mbinguni. Alafu story ikawa imeishia hapo. Sasa baadaye sasa ndio nikamuuliza kwa nini yule alikuua? Akaniambia kila kitu umeona, lakini mimi nipo sijafa, lakini kuna adhabu ambayo mimi nilipewa. Kwa hiyo tukaongea ongea, akaniambia mimi wewe endelea kujifunza uko Gamboshi, wewe umeenda kujifunza. Kwa hiyo mimi nitakusaidia utatoka, lakini sio leo. Baada hapo akawa amepotea. Kwa hiyo alivyopotea nilikaa kidogo, nikasema pamoja kwamba amekataa kunisaidia, lakini mimi inabidi nitoroke. Basi nikawa nimefungua mlango ile natoka nakuta wenzangu wako nje pale. Basi babu tukasalimiana, yani itikia kwa unyonge sana. Nauliza vipi? Nikamwambia mimi sijisikii vizuri. Akaniambia basi natakiwa tuondoke hapa kabla jua halijachomoza. Kwa hiyo natakiwa jua litukute mlima Sekenke. Kwa hiyo tukaa tumeondoka hadi Sekenke, na kuondoka tuliondoka kimiujiza tu. Yule babu kuna maneno aliyaongea, kwa hiyo tukapotea. Kwa hiyo tumekuja kuzinduka tupo Sekenke pale. Hiyo ilikuwa 2004 hiyo. Basi tumefika Sekenke pale. Mimi nilikuwa na kibuyu kimoja na babu alikuwa na vibuyu viwili. Kwa hiyo jumla tulikuwa na vibuyu vitatu. Kwa hiyo babu akaniambia sasa kibuyu utakaa nacho. Kwa hiyo utakapofika muda mimi nitawaamrisha, nikikuamrisha unakipiga kwenye jiwe kinapasuka. Baada ya kupasuka kuna roho zitatoka humo, zitachukua damu zitapeleka Gamboshi. Nikamwambia basi sawa. Basi muda huo huo tumekaa, ilikuja basi. Ndio yule babu akahamisha barabara. Yaani barabara si inateremka hivi, akaihamisha akaielekeza kwenye maporomoko. Lakini yule dereva nadhani alikuwa vizuri. Kwa hiyo badala ya kufuata barabara inakoenda, yeye akaenda jinsi barabara ilivyo. Lakini kwa viini macho, yani wewe unaangalia barabara imenyoka hivi, kumbe imeshapindishwa. Kwa hiyo ukiifuata unapata ajali. Kwa yule dereva akufuata ile kaendelea. Basi baada ya kupita, babu akasema huyu dereva yuko vizuri, ila hamna shida hapa, zinapita gari nyingi, tusubirie gari. Basi tumekaa pale, zikawa zinapita tu gari ndogo ndogo. Baadaye likawa limepita, lilikuwa ni fuso, lilikuwa limebeba watu wengi sana, lilikuwa ni fuso haya magari yanayobeba watu wa minadani. Lilikuwa na watu wengi sana na mizigo. Basi ilipofika tu yule babu akawa amehamisha tena barabara, ameipeleka kwenye maporomoko, lile gari likafuata, likala bonge ya mweleka mpaka chini kabisa kule. Da, yaani mimi nilihuzunika, afu roho iliniuma sana nini, nikamwona yule babu sio mtu mzuri. Basi haujapita muda tena zilikuja gari zingine hivyo hivyo, kama anasababishia ajali. Baadaye akatuambia tuvunje nini vile vibuyu, kwa nikaa nimevunja mimi kibuyu nilichokuwa nacho. Basi kilivyopasuka hivi kuna roho zilitoka, yani inatoka miale, moshi na roho za watu mbalimbali, yani unaona kama watu wanapiga kelele hivi, lakini ni sura tu, yani ni huu mdomo tu hivi ndio unaonekana, lakini kiwiliwili hakionekani. Unaona tu sura zinatoka mle za watu mbalimbali. Basi baada hapo zikapotea. Tumekaa kidogo, yule babu akaniambia haya, kazi yetu sisi tumeshamaliza, kwa natakiwa turudi Gamboshi. Kwa hiyo akaongea maneno yake mwenyewe anavyoyajua kufumba na kufumbua, tukaa tumeshtuka tena tuko Gamboshi pale. Basi tulivyotoka pale tulienda moja kwa moja hadi sehemu moja ambayo ndo mkuu wa chakula yuko hapo. Kwa hiyo tukaenda, akaenda akamweleza babu, si kazi uliotutuma mzee, kazi uliotutuma tumeshamaliza. Akasema kabisa, mimi nimeshaona. Sasa kuna watu wanaenda kama kumuua mganga mmoja wa kienyeji ambaye alikuwa anatusumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo inabidi muongozane nao. Sasa namwambia babu, na mimi nilikuwa na yule babu.
Akaambia wako nje hapo sehemu fulani. Kwa hiyo akawa amemwelekeza. Kwa hiyo tukatoka tukaenda mpaka kwa wale watu. Baadhi ya majitu ni yale ambayo nilikutana nayo siku zile, yani ambayo lakini ni yale ambayo nilikuwa nimekaa nayo kwenye siti moja.
Hospitali.
Yale yalikuwa na
Walikuwa wamekubeba sijui au?
basi na yenyewe yalikuwemo.
Yana majina?
Majina kwa kweli sikusikia wanaitana majina.
Tuendelee.
Kwa hiyo nilivyoyaona tu nikaa nimeyakumbuka. Sasa kuna mmoja yeye alikuwa na uwezo wa kuongea, lakini yale yalikuwa yamekatwa ulimi. Kwa hiyo yalikuwa hayawezi kuongea, alikuwa anaongea kwa vitendo. Kwa hiyo akamuuliza sasa, ambaye alikuwa ni kiongozi wa ule msafara, tunaenda wapi? Akasema tunaenda hospitali ya government Kahama. Basi nikasema afadhali ngoja na mimi niende nikaone kule kuna nini kinaendelea. Basi tukawa tumeondoka na wale jamaa na wenyewe walifanya tu muujiza, tukapotea, tukazinduka nje ya ile wodi niliyokuwa nimelazwa. Ile sehemu ambayo kichwa kilikuwa kinageuka nyuma hivi. Ehe, ndio tulitokezea pale. Basi moja kwa moja wakawa wameingia kwenye ile wodi sasa niliyokuwa nimelazwa. Na niliwakuta ndugu zangu wale jamaa niliokuwa naishi nao pamoja na majirani wamemzunguka mtu, yani yule mtu mwenyewe alikuwa ni mtu, yani alikuwa ni mzee sana. Ndo alikuwa amelala pale kwenye odi yangu. Sasa wakati wale wenzangu, si unajua odi waga zinapitiliza hivi, odi moja katikati kuna kuwa na mlango anapitiliza hivi. Wale wenzangu wenyewe wakawa wamepitiliza odi na iliyoko mbele kule. Sasa kule odi inayofuata ndo alikuwa amelazwa huyo mganga ambaye alikuwa anataka kumuua. Na hata siku ya kwanza ile ndo walikuwa wameenda kwamba muue, mimi nikaa nimewaona. Kwa hiyo wenyewe wakapitiliza kwenda kule, mimi nikaa nimebaki sasa nawaangalia wale ndugu zangu wale. Basi kuna mama mmoja ambaye alikuwa anatupikia chakula, akawa anamuuliza yule mzee, unajisikia kula nini leo? Anamuuliza kabisa jina Zablon, unajisikia kula nini mchana?
Sasa wewe unamuona ni mzee, alafu unamuita Zablon.
Kwa hiyo wenyewe yani yule pale walikuwa wanamuona kwamba ndo mimi.
Ila wewe unamuona kama mzee.
Ni sio mimi, yani ni mzee tu alikuwepo pale. Basi akamuuliza unajisikia kula nini mchana? Aongei, wakaanza kumbembeleza sasa. Unajisikia kula nini mchana? Akaambia mimi najisikia kula ugali na nyama ya kuchoma. Basi roho iliniuma kweli.
Roho ilikuuma vipi tena?
Sasa yule jamaa si anajifanyisha kwamba ndo mimi, afu anagonga misosi, kumbe sio mimi. Unaona? Basi bwana. Nikawasogelea pale sasa, unaona? Nikawa nawagusa sasa wale ndugu zangu wale hivi, nawagusa hivi. Nikiwagusa hivi wanajipangusa, yani kama vile wanaumwa na mbu. Hasi wakati niko pale wakanifuata yale majitu yalio ni nani niteka siku ile, akanifuata akaja akanikamata akanipeleka ile hodi nyingine ya upande wa pili. Basi nikakuta jamaa ndo wapo anamnyonga yule mzee. Kuna mmoja alikuwa amemshika nani, amemshika koromeo, yani anamnyonga kwa kifupi. Kwa alimnyonga mpaka yule mzee akawa amekufa. Ya, kwa hiyo baada ya kufa akasema basi twendeni. Basi tukatoka. Basi tulivyotoka mimi nikaa nimebaki nyuma, wenyewe wakawa wameenda. Yaani kama vile nataka kuwatoroka fulani hivi. Sasa nimetegea tegea kidogo, yule jamaa nilikuwa naishi naye Chacha yule, naye akawa ametoka nje. Basi nikamfuata. Basi namuita hata hasikii. Basi kajaribu yani kama nikamsukuma kabisa hivi jamani, yani akaona kama vile amejikwaa yani. Aka pepesuka pepesuka mbele, afa akasema kwa sema mbona anajikwaa? Takuwa sio inaonekana leo nimekutana na mkosi. Unajua mtu mwingine akijikwaa anaona kama vile mkosi. Akaongea ongea, basi mimi namsemesha, namwambia bwana, mimi nipo sijafa kabisa, mimi ndugu yako nipo, nimechukuliwa, nisaidie. Jamaa hanioni. Basi yule jamaa ambaye alikuwa ni kiongozi wa msafara akawa amenikamata. Ambaye ndo nilimkuta na mnyonga yule mzee kule odini. Akanikamata akaniambia, bwana wewe, kwa hiyo sisi tunakutafuta, kumbe ulikuwa unataka kutoroka, si ndio?
Nikamwambia hapana, huyu ni ndugu yangu nilikuwa naishi naye na mimi nilichukuliwa humo hospitali. Akaniambia wewe uchukuliwe humo hospitali, usichukuliwe humo hospitali. Ukuambia kwamba ukitumwa kazi yoyote ufanye na utakuwa mtiifu na uruhusi kutoroka. Ukuambia kwamba ukitoroka unapewa adhabu gani? Nikamwambia sikumbuki. Akaniambia sasa subiri, sisi tunarudi huko utaenda kukipata cha mtema kuni. Babu naye akawa amefika akaanza kunibembeleza, akaniambia vipi? Nikaanza kumweleza, nikamwambia yule jamaa anaenda pale ndio nilikuwa naishi naye, mimi nilichukuliwa kwenye hiyo odi tuliotoka. Kwa hiyo ulikuwa unaomba msaada, si ndio? Anaongea sasa kimasiara. Naambia mimi nilikuwa namsemesha tu hata anioni. Basi akasema muda wetu umeisha, tuendeni. Kwa hiyo yule jamaa akawa ameongea maneno yao, tukaa tumepotea. Ya basi tulivyorudi Gamboshi, jamaa akaenda kutoa ripoti kwamba yule mzee tayari tumeshamuua. Na afu akamaliza akasema na mimi kwamba mimi nilikuwa nimetoroka. Kwa hiyo pale ilikuwa nipewe adhabu. Kwa hiyo yule babu akaanza kunitetea akasema eneo tuliloenda ndo alilochukuliwa, afu kulikuwa na ndugu zake, kwa hiyo alikuwa anawafuata ndugu zake kujaribu kuomba msaada. Kwa hiyo huyo tumchukulie tu kiubinadamu, yani tumchukulie tu kiubinadamu. Kwa hiyo bado ni mgeni lakini anafanya kazi vizuri, afu kizingatia hana kimvuli, kwa hiyo tumwache. Afu bado ni mtoto. Basi wakaniangalia akasema sawa, huyu mtakuwa mwendi naye duniani, yeye itabidi anafanya kazi za huko hadi atakapokuwa mtiifu. Basi tukawa tumeondoka na babu, tukawa tumerudi ile sehemu ya kupaka rangi. Basi tumeenda tumepiga kazi, tumepiga kazi, tumepiga kazi, tumepiga kazi. Haukupita muda kengele likawa limelia. Babu akaniambia tuende, akaniambia bwana, ukisikia likengele hilo unaenda pale tunapokusanyikia, kama mimi sipo, maana kwa wakati mwingine tunapewa kazi za ghafla. Ukisikia ule mlio unaenda hivyo hivyo. Basi tukaenda mpaka kwenye hilo likengele. Ya, basi tulivyofika kwenye hilo sehemu ambalo tunalikutania, tukaambiwa kwamba kuna kazi zingine tunatakiwa tukafanye. Kwa tukaambiwa tupange mistari. Sijui ilikuwa tupange mstari mmoja, sijui miwili. Sasa wakawa wanagawa kama timu wanavyogawa timu ile ya kucheza. Sasa kuta huyu anapelekwa huku, huyu anapelekwa huku, huyu anapelekwa huku. Ya, sasa mimi nikajikuta nimeenda tofauti na yule babu. Yule babu amepelekwa sehemu nyingine na mimi nimepelekwa sehemu nyingine. Basi kuna kipande nimekaruka nyuma hizi. Hapa turudi afu tuje kwenye hapa. Baada ya kuwa tumeenda, baada ya kuwa tumerudi kutoka kule, hatukwenda kupaka rangi. Kuna sehemu tulipelekwa kwenda kufanya kazi, nimeshakumbuka. Ya, kulikuwa na jengo moja ambamo kwenye hilo jengo kulikuwa na wanawake wengi. Lakini wakati tunaenda tuliambiwa kwamba tunaenda kupakia mafuta. Kwa hiyo tulivyoingia kwenye hilo jengo kulikuwa na wanawake wengi sana, yani lina kama selo hivi za vyuma vyuma. Sasa kuna wanawake wengi wamefungiwa huko. Kwa unapoingia wanapiga kelele za kuomba msaada, wanatoa mikono nje wakiwa wamezuiwa na vyuma, wanapiga kelele kuomba msaada wasaidiwe. Wengine yani kama vile vichaa fulani hivyo wanavyopiga kelele. Kwa tulivyoingia humo ilikuwa ni hall kubwa sana. Baadaye tukapanda tukaenda upande wa juu, na huko kulikuwa na wanawake wengi hivyo mpaka tukaenda sehemu moja. Tulipofika pale tukaambiwa tuvue nguo. Babu yeye alikuwa na nguo. Sasa mimi nilikuwa na vivi vya kufunga humu hivi. Kwa hiyo nikaa nimeambiwa nivivue, yani tubaki uchi kama tulivyo. Kwa hiyo tukawa tumevua, tukamaliza, tukasachiwa vizuri, tulivyomaliza tukapelekwa kwenye vyumba. Kulikuwa na vyumba na tulikuta na watu wengine wapo huko. Sasa sehemu tulioenda, yani tulikuta kuna vitu yani vina umbo kama la watoto, mimba nini, yeye yani vipo kama vile yani ni umbo vya watoto, lakini vitoto ambavyo havija nani vizuri. Kwa hiyo yani kwa kifupi ni kwamba babu aliniambia kwamba wanachukua mjukuu wa Mwintunge. Sawa? Yaani kama wewe umepelekwa pale ni Mwintunge, umekatwa ulimi, umekaa pale, umezaa mtoto wako, afule mtoto wako sasa anazaa mtoto mwingine. Sasa ambaye ni mjukuu wako. Akishakuwa mkubwa anachukuliwa yule ndo anajamiiana na wale wanawake sasa. Sasa wale wanawake wakipata mimba, mimba ikishafikisha miezi 3 au miezi 4, Wanamnywesha dawa, ile mimba inatoka. Sasa zile mimba aliniambia kwamba zinafanya, yani ile mimba ikishatoka inachukuliwa inawekwa kwenye karai. Yani lile karai linawekwa karai, afu lile karai linakalishwa kwenye moto, afu juu linawekewa wavu. Afu sasa kile kiumbe kinakalishwa juu ya ule wavu ule. Kinakuwa kinachomwa na mvuke. Kwa hiyo kinadondosha maji maji na mafuta. Yale mafuta mpaka yanabaki mifupa, au kingine unakuta hata hakina mfupa, yani kila kitu kinayeyuka kinaingia mle. Baadaye yale mafuta tena yanachemshwa na madawa mengine ambayo wanayajua wenyewe, wanayachuja. Wakishachuja sasa mafuta yako aina mbili, grade 1 kabisa, ukijipaka hivi yani mwili mzima unakuwa huonekani. Test yake unajimulika kwenye kioo hivi, unakuwa huwezi kuonekana kwenye kioo. Hayo ni grade 1. Alafu kuna grade 2 ambayo ndio yanatumika kupakwa kwenye ungo. Ungo unakuwa unapaa. Yaani yanatumiwa kama mafutani ya kuendeshea ungo. Basi tukawa tumeingizwa humo, tukaanza kupakia hayo mafuta kwenye vichupa. Kuna vichupa vidogo, vikubwa. Kwa yale mafuta kule ni mali sana na yanauzwa. Hata mimi nakumbuka ile 2008 wakati nimefanya kipindi cha kwanza, kuna padri mmoja aliwahi kuniagiza mafuta, tulihangaika lakini baadaye tuliyapata, tuliyapata kwa mzee mmoja hivi Bariadi huko.
Huyo padri si mtu wa kanisani? Huku duniani sasa.
Huku duniani, yani alisikia kipindi changu cha kwanza kile kabisa nilichofanyaga 2008 ile. Kwa hiyo akaniambia mafuta alishasikia, kwa hiyo anayatafuta.
Yeye yeah, nini?
Yeye ananiambia tu anayatafuta. Kuna kazi fulani anafanya. Unaona?
Kiongozi wa dini huyo.
Wale pale wabaya, wale viongozi wa dini wale. Kama wengi wanatumia nguvu zao, wengine wanaenda hadi kuzimu kabisa. Kwa hiyo so sikia ni mitego yalimba kwamba wanatumia jina la Mungu lakini wanaponya kwa nguvu ya shetani. Yeah. Kwa hiyo alinifuata yule padri kwetu, tukatafuta mafuta mpaka tukayapata. Tulinunua kichupa kidogo sana milioni 10, na mimi akawa ameniahidi milioni 1. Kipindi hicho nilikuwa kwenye heka heka za, ndio nimemaliza kipindi kwa kwenye heka heka za kutengeneza kitabu. Kwa hiyo nilikuwa nimepungukiwa na hela. Kwa hiyo yule jamaa aliniahidi kwamba atanipa milioni 2. Kwa hiyo nilihangaika sana mpaka tukayapata yale mafuta kwetu, tukayatesti ni yenyewe. Unaona? Lakini cha ajabu yule mzee alilipa milioni 10, baada ya hapo alinipiga, alinidhulumu hela. Mimi nakumbuka alinipa 40,000 tu. Akaniambia nyingine kesho. Tumeenda naye hadi kwenye kanisa sehemu talihifadhi tu kanisa hilo. Akawa ananiandikia cheki. Sasa kipindi kile vitambulisho vilikuwa vijatoka hivi vya, mimi sikuwa na kitambulisho, vilikuwa vimeshatoka ila mimi sikuwa na kitambulisho. Kwa hiyo akaniandikia cheki, aliniandikia cheki ya milioni 1. Kwa hiyo nilivyoenda benki wakaniuliza na kitambulisho, nikamwambia mimi kitambulisho sina. Wakaniambia sasa hatuwezi kukupa cheki kama haijaandikwa jina lolote.
Cheki ilikuwa haijaandikwa jina lolote.
Ilikuwa imeandikwa jina langu, lakini sasa kitambulisho sasa kwamba mimi ndio mwenye ile cheki, ndio ikaleta shida. Wananiambia kidogo nilikuwa hata na kitambulisho cha kupigia kura, sasa nikamwambia mimi kitambulisho sina.
Huyo padri yuko mpaka leo.
Yule padri mara ya mwisho nilikutana naye 2010, alikuwa na hali mbaya sana, alikuwa amelazwa Muhimbili. Kwa sababu baada ya pale mimi nilikuwa nikienda sehemu alikokuwa anafanyia kazi, nikienda kwanza siku hiyo cheki ilivyogoma, nilivyorudi pale nilimpelekea ile cheki, akaniambia subiri. Nimekaa karibu masaa 4 pale. Sikumuona. Kesho yake nimeenda, nilipofika walinzi wakaniambia kwamba huruhusiwi kuingia hapa, tumeambiwa hutakiwi kuja hapa.
Kwa walitoa oda usifike.
Kwa hiyo akawa amenipiga kimya. Kwa hiyo nilichoambulia ni 40,000.
Kanisa lake lilikuwa sehemu gani? Au ofisi zake?
Ni kanisa la Roma, ni sasa tunalihifadhi ndugu yangu, unajua hizi kazi za watu. Lakini mara ya mwisho nimekutana naye 2010, ana hali mbaya, alikuwa na vidonda mguu, yani kuanzia chini huko umejaa vidonda hadi huku juu kwenye nyonga. Kwa hiyo alikuwa Muhimbili pale, alikuwa anasubiria kukatwa huo mguu. Kwa hiyo akanipigia simu mimi kwanza alinipigia simu, alikuwa anataka kitabu Gamboshi namba 2, ndio nilikuwa nimetoa 2010. Kwa hiyo kama nibembeleza, bwana niletee kitabu, mimi niko tayari kukupa hata 100,000. Kuna mgonjwa nilimuona nacho hapa anasoma. Kwa hiyo nikaa nimeenda, nilipofika tu nilivyomuona, nikamfaza ni wewe, ni mimi ndugu yangu, naomba unisamee, naomba unisamee, angalia hali nilionayo sasa hivi. Kulikoni? Basi akaanza kunipa ushuhuda wake jinsi ilivyokuwa, jinsi alivyo, kumbe dawa alivyonidhulumu yale mafuta alienda nayo hadi Vatikani huko.
Unaona, kwa hiyo alinieleza mambo mengi ambayo mengine ni siri, kwa hiyo akaniomba msamaha, alinipa 500,000. Nimekaa kama wiki ya pili nilivyoenda nikaambiwa ameshakufa.
Sasa kama alishafariki ni siri tena, usituambie tu, situjue bwana.
Hamna.
Mtu hayupo.
Sio vizuri. Unajua hapo tunaongelea historia yako, sio kazi kuongelea historia ya mtu. Hata kwenye kitabu sikukiandika. Unajua kuna vitu vingine ya unaviacha jinsi vilivyo kwa masa. Unajua kwa mfano unapoongelea habari ya dini fulani unakuwa unaichafua.
Lakini ni yule mtu, mna imani hilo dhehebu ni sawa, ila ni watu wenyewe sasa. Yaani viongozi hao ndio wenye matatizo, lakini hizo dhehebu zote ziko sawa.
Yaani kweli ziko sawa, ni kweli ya. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwa inabidi uviache kama vilivyo. Hata kuna watu wengine walikuwa wananipigia simu hapa wananiambia kuhusu kwa nini niliwakimbia wale majambazi. Wale ambao walikuwa wanataka tuvamie benki, kwa nini niliwakimbia pale, nilieleza tu niliwakimbia basi, unaona? Kwa hiyo vitu vingine unaviacha kama siku nyingine mpaka walikuwa wananiuliza bana, wale watu ulishawahi kuonana nao? Kwa hiyo vitu vingine unabaki kama siri. Unajua kuna vitu vingine huwezi kuviongea kwenye halaiki hivi. Vingine una kama kwenye vitabu vingine unavikuta viko kwenye kitabu mule, kwa hiyo unaposoma basi unakutana nacho unakuwa wewe kama wewe, lakini kwa kitu kingine inabidi, kwa sababu wewe padre alifanya vitu vibaya sana yani. Mpaka hata ule mguu wake unakuja kwa hivyo, nadhani ni kwa sababu ya vitu labda vya ajabu alivyokuwa anafanya. Unaona?
Vitu hivyo vya ajabu ambavyo alikuwa anavifanya wewe unavijua, alikuelezea?
Alinisimulia.
Basi kwa kuwa hutaki kutuambia jina lake, tuambie hata hivyo vitu alivyovifanya.
Itakuwa ngumu Davistar kuviona.
Tuendelee na story basi.
Endelee na story ndugu yangu. Hizo taasisi za watu hizo unaweza kujikuta unachafua madhehebu ya watu. Kwa sio vizuri. Mimi kuna vitu vingine unajua kama mimi nimesomea uandishi. Sasa uandishi wa vitabu na misingi yake, kuna vitu vingine unaviacha kama vile vinaweza kuleta shida. Basi tukawa tumepakia yale mafuta, tulivyomaliza tukawa tumeruhusiwa kuondoka, lakini bado tulisachiwa sana. Basi tukawa tumetoka, tukawa tumevaa, mimi nikaa nimejifunga zile ngozi zangu nilizokuwa nazo, babu akawa amevaa nguo zake, ndo tukaenda sasa kupaka rangi. Kwa hiyo tulivyopaka rangi, hakupita muda ndo huo mliokaa umepigwa ule niliozungumzia hapo nyuma. Tukawa tumeenda sasa kukusanyika. Baada hapo tukagawa kwamba kuna kazi natakiwa tufanye. Kwa hiyo katika ile kugawa, wewe nenda huku, wewe nenda huku, nikawa babu ameenda kwingine, mimi nimeenda kwingine. Sasa kikundi chetu mimi tulikuwa tulipelekwa kwenye ghala la kuhifadhia vyakula ambavyo zilikuwa ni nyama za watu.